Yes, ebana, kama tunavyofahamu kuna nyota sita ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambao walistak kusafiri pale nchini Kongo kurejea hapa nchini Tanzania kwa ajili ya mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara na michuano ya kimataifa, na nyota hao walistak ama walishindwa kusafiri kutokana na kutopatiwa ama vile vyeti vyao vya COVID-19, ugonjwa huu wa corona, kuwa vimeweza kuchelewa. Tukio hili lilitokea wakati ambapo mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi baina ya AS Vita Club dhidi ya klabu ya soka ya Simba kumalizika, na Simba walikuwa wanafanya safari kutokea pale kuelekea Addis Ababa Ethiopia kabla ya kurejea hapa nchini Tanzania. Nyota hao miongoni mwao ni Jonas Gerard Mkude, Larry Bwallya, Erasto Edward Nyoni, Ali Salim, Ibrahim Ame sambamba na meneja wa timu ambaye ni Abbas Ali. Kwa hiyo taarifa ambazo zimetoka hivi sasa na zikionyesha nyota hao kwenye uwanja wa ndege wa Kinshasa ni kwamba hivi leo tunatarajia kuwapokea katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport wakitokea kule Addis Ababa Ethiopia, na hiyo ni baada ya muda mfupi wao wenyewe kuonekana wakiposti picha wakiwa katika uwanja huo wa Kinshasa. Kwa hiyo watapanda ndege kutokea pale Kinshasa Congo na kuelekea Addis Ababa Ethiopia kabla ya kuunganisha ndege nyingine ambayo itawafikisha katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ni taarifa njema kwa mashabiki wa Simba, kwa uongozi pamoja na timu kwa ujumla, kwa sababu watakuwa na kikosi sasa kamili wakati wanaelekea kwenye maandalizi katika mchezo dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utafanyika siku ya Februari 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. So far ni taarifa nzuri kama nilivyoweza kukujuza hapo, kwa sababu kama tulivyoweza kushuhudia katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Biashara United, tuliona kama kikosi cha Simba kimekuwa finyu hivi kutokana na kukosekana kwa nyota hao, lakini pia jinsi gani ambavyo mwalimu anakuwa na plenty of choice, yani uwezo wa kuchagua zaidi ya nyota mmoja katika kikosi. Ukitizama pia aliopt kufanya squad rotation kutokea kwenye kikosi ambacho kilicheza dhidi ya AS Vita na kikosi hichi ambacho kilicheza dhidi ya Biashara United. Kwa hiyo mwalimu alitakiwa kufanya rotation, squad rotation na wacheze nyota wengine, lakini pengine alilazimika pia kuanzisha nyota wengine ambao walicheza dhidi ya AS Vita kutokana na nyota hawa sita ambao bado wako kule nchini Kongo kutokana na virusi hivyo vya corona kutopatiwa kile cheti cha clearance. Taratibu zinaeleza kama unasafiri kutoka nchi moja kwenda nyingine lazima kuwe na cheti ambacho kinathibitisha kwamba uko salama na unaruhusiwa kusafiri, hasa unapotoka boda moja kwenda boda lingine. Hasa kwenye taratibu hizi za kusafiri, Simba wanatakiwa kutoka Kongo na kwenda pale Addis Ababa Ethiopia na kugeuza kuja hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo Addis Ababa ni kitovu cha kusafiri kwenye Afrika Mashariki na Kati. Hata unapokwenda nchi nyingine mbali za Afrika Kaskazini kule na nchi nyingine huko, hata kwenda nchini Nigeria, kote kule kunahitaji kutua Addis Ababa kisha uweze kutafuta ndege ya kuweza kwenda huko ambapo unaweza kuelekea. Kwa hiyo taratibu za kiutaalamu pale nchini Ethiopia pia zinataka kuwa na cheti hicho ambacho ni cha kusafiria, cheti cha COVID-19, yani upimwe na uthibitike kwamba huko ulikotoka uko salama na haujapata maambukizi ya virusi vya corona, yani COVID-19, kisha ndo utaruhusiwa kutua pale nchini Ethiopia, na baada ya hapo utabukiwa ndege yoyote ambayo unaelekea huko ambapo unaweza kutaka. Kwa hiyo ndo changamoto ambayo wamekutana nayo nyota hao wa Simba ambao walisalia, na sio kwamba walikutwa na COVID-19, bali vyeti ambavyo walitakiwa kupatiwa vilichelewa. Yani kwa mfano watu wana safari asubuhi wakatakiwa kupatiwa hivyo vyeti ili asubuhi waweze kuwa cleared katika uwanja wa ndege wa Kinshasa pale nchini Kongo. Kwa hivyo basi baada ya vyeti kuchelewa na wao wakashindwa kusafiri, ina maana wanatakiwa warejee kule walipokuwepo, alafu vyeti vile ina maana vitakuwa ni invalid kwa sababu vimeshindwa kutumika katika siku husika. Kwa hiyo wanatakiwa tena wakae, alafu wapimwe, waangaliwe tena kama wana dalili zozote za virusi hivyo vya corona, na kisha waweze kupatiwa vyeti vipya na waweze kufanya safari sasa na kuruhusiwa kufanya safari kwenda Addis Ababa na kisha kuja hapa nchini Tanzania. Ndizo taratibu hizo ambazo nchi mbalimbali zinajiwekea kwa ajili ya kujilinda na maambukizi haya ya virusi vya COVID-19. Hiyo ni same story kama ambayo iliwakuta Namungo kutokana na kule nchini Angola ambapo waliweza kwenda na kufanya kwa ajili ya mchezo wa ligi ya kombe la shirikisho. Utaona Namungo walionekana kufanyiwa figisu, japo walifanyiwa figisu nyingi, lakini wale wa Angola walieleza kwamba taratibu za nchi yao zinaeleza kwamba wageni wowote watakaofika watatakiwa kukaa quarantine, alafu kisha watapimwa na vitu vingine kama hivyo ili wagundulike kama wana maambukizi ama la. Hizo ni taratibu za kinchi, ndio maana wale Angola walivyopeleka malalamiko yao CAF ama uchunguzi wa CAF uliofanyika kule nchini Angola, ilionekana kwamba hawana makosa bali ni taratibu za kinchi, na ndio maana michezo yote ikaletwa sasa kuchezwa katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Sambamba pia ukitizama kule nchini Morocco ambapo waruhusu nchi raia yeyote kutokea Afrika Kusini kuweza kutua kule nchini Morocco. Kwa sababu gani? Wanaamini kuna kirusi kipya ambacho kimegunduliwa kule nchini Afrika Kusini ambacho ni hatari zaidi. Kwa hiyo timu zote ambazo zinacheza ligi ya mabingwa kutokea Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns hawaruhusiwi kwenda pale, Kaizer Chiefs hawaruhusiwi kwenda pale, na kama kuna timu za Morocco zitacheza na timu zozote kutokea nchini Afrika Kusini, basi watatafutiwa neutral venue, yani uwanja mwingine nje ya Morocco. Ndio maana mchezo wa Wydad dhidi ya Mamelodi ulipangiwa kuweza kuchezwa kule nchini Misri na mchezo huo utachezwa kule nchini Misri. Kwa hiyo ni taratibu hizi, watu wengine wanahisi kwamba hao wachezaji wa Simba walifanyiwa figisu ama imekuwaje wakabaki siku nyingi hivyo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ninajaribu tu kuwaelezea jinsi ambavyo situations zinakuwemo katika nchi mbalimbali za Afrika na njia ambazo wanajaribu kuzichukua ili kujilinda na maambukizi haya ya virusi vya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo sidhani labda wachezaji hao wamefanyiwa figisu ili waendelee kusalia Kongo ama pengine kuna njama zozote, hapana, ila ni taratibu tu ambazo nchi husika imeamua kuzichukua ili waweze kujikinga na virusi vya ugonjwa wa corona. Lakini so far taarifa ni njema, kama wataweza kutua leo, watajiungana na timu ambayo wao wanasafiri muda huu tunavyozungumza kutokea mkoani Mwanza kwa njia ya ndege na kurejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupumzika na kuanza maandalizi mapema kabisa ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Updates za lini Al Ahly watatua na mipango ya kuelekea mchezo huo tutaendelea kukuletea hapa hapa, lakini endapo nyota hao watatua jijini Dar es Salaam tutakuletea updates na kukuonesha vile ambavyo jinsi ambavyo mambo yalikuwemo huko ambapo wako hivi sasa wakitokea nchini Kongo kwenda pale Addis Ababa kabla ya kutua hapa nchini Tanzania. Nipe comment yako, unazungumziaje urejeo wa nyota hao sita ambao walistuck pale nchini Kongo, na hisi itakuwa msaada kuelekea mechi dhidi ya Al Ahly?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.